Jifunze kusoma Kiingereza na Ticha Babu Mawazo.
Sasa unawezaje kuunda neno kutokana na hizi herufi tatu mwambatano? Tumesema herufi tatu mwambatano kama utakuwa umeweka irabu hapo mbele, sawa eh? Sasa kwa mfano ukichukua hii mbe, ukiweka a tunasoma mba. Maana yake herufi gani? Moja, mbili, tatu, tunasoma mba. Hizi ni herufi tatu mwambatano zimeambatana, unazihesabu moja, mbili, tatu, herufi tatu zimeambatana. Sasa tunasoma mba, lakini ukiweka i tunasoma mbi, mbi li. Ukifuta hii ukaweka a inakuwa mbali. Tunasomaje? Mbali. So mbali, ukichukua hii hapa mbi, herufi mbe ukiweka na o tunasoma mbo, mbo ga. Mboga. Unaona? Unasoma mboga. Umeelewa mtoto? Au ukichukua hii hapa m ge, ukiweka a tunasoma mga. Ukiweka e tunasoma mge. Tunasomaje? Mge. Mge. Ukiweka na ni inakuwa mgeni. Maana yake hili ni neno, mgeni ni neno, lakini hilo neno limetokana na herufi tatu mwambatano. Tunasoma mgeni, sawa? Ehe. Tukiweka hivi tukiweka na o inakuwa mgo. Tukiweka u, mguu. Mguu, which means in English leg, is when we say mguu. We say mguu. In English we call leg. Okay? When you put it o, we say mgo, go. M, go, go. M, this is m, go, go. M, go, go. Okay? Is how you can read Mgogo. Mgogo is the person who come from Dodoma. Okay? This is the Kigoma tribe. No. Dodoma tribe from Tanzania. So in Tanzania there is one tribe known as Mgogo. This is the people. These are the people who coming from Dodoma. Wagogo or Mgogo. Mgogo means a one person. Okay? Yes. When you take when you put u, you say mtu. Mtu means a person. Mtu. Mtu. But when you put o, you say mto. Mto. Eh? Mto. Eh? When you put this one, you say mti. Inakuwa mti. Manake mti, in English we call tree. You see, in Kiswahili we say mti. Tree in Kiswahili we say mti. Okay? My friend, are you hear me? Okay? But if I am going far, faster, I'm sorry. Sorry, if you don't hear me, sorry for that. Okay? Mti. When you take this m, to, to, m, to, to. Mtoto means baby. Eh? This is a baby. We call mtoto. We call baby, okay? In English. So, and when you take this one, when you put a, we call mwa. M, wa, mwa, mwa, mwalimu. Mwalimu means teacher. Mwalimu in English we call teacher. Mwalimu, a person who teach the people. We call in Kiswahili mwalimu. Okay, mtu anayefundisha. So when you take this is m and z, m and z, we call mzee. When you put a, mza. Mza. When you put a, we call mzee. But mzee in Kiswahili is when you call the old man, or we call mzee. This is a man who has many years, okay? The old, okay? So say mzee. And this one, for example, this is m. When you put ye and I, you say mya. Mya.
So, yeah. Okay. Are you hear me? Thank you for listening me. I don't have much to say. Follow me in YouTube, Smart Kids TZ. Thank you. Get me, Teacher Babu. But don't forget to subscribe and comment, share, like, okay?
Smart Kids, it's for you.